Mimi naitwa Churchill Shakim. Naam, ni msomaji wa vitabu, mdau wa vitabu na ni mwandishi vile vile wa vitabu.
Sawa. Unaizungumziaje hii siku ya leo?
Hii ni siku nzuri na ni siku muhimu sana kwa wasomaji wa vitabu, lakini pia kwa waandishi wa vitabu. Kama dhima yenyewe inavyozungumzia kwamba ni Mjue Mtunzi, kwa hiyo ni wakati mzuri sana wa waandishi kukutana na wasomaji, kwa sababu mara nyingi hawa watu huwa hawakutani, wanakutana tu kwenye maandishi, lakini wanapokutana live inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu wanapata nafasi ya kuweza kuzungumza mawili matatu, kubadilishana mawazo, lakini pia kuulizana maswali na kupata ufafanuzi wa mambo kadhaa. Naam.
Tumesikia baadhi ya watunzi wanazungumza kuhusiana na mapokeo ya wasomaji. Mwitikio si mkubwa sana. Tatizo ni nini?
Mi huwa napata shida kidogo wakati mwingine kwa watu wanaposema kwa mfano Watanzania sio wasomaji wa vitabu. Nafikiri swala la muhimu ni kwamba wanasoma nini na waandishi wanaandika nini. Kama unaandika katika maudhui ambayo watu wanayapenda na maudhui ambayo watu yanawahusu, watasikiliza. Ni kama ilivyo muziki. Ukiimba muziki ambao watu hauwahusu hawawezi kusikiliza. Hali kadhalika unapoandika riwaya, unapoandika kitu chochote, kama ni kitu ambacho kinagusa maisha ya watu, watu watasoma. Kwa hivyo nadhani tusiwaangalie tu watu kwamba hadhira kwamba hawasomi vitabu au hawapokei vitabu, lakini tuangalie sisi tunaoandika tunaandika nini. Nadhani hilo ndio la msingi vile vile pia.
Ni vitabu gani ambavyo umeandika?
Mimi nimeandika vitabu kinaitwa Mbinu za Uwezeshaji ambayo inahusiana na masuala ya facilitation skills, lakini nimeandika kitabu pia kingine ambacho kinaitwa Hasira si Hasara, lakini nipo mbioni pia kutoa riwaya nyingine, lakini nimeandika pia vitabu vingi, vijitabu vingi vya katuni ambavyo vinagusa maisha ya watu katika masuala ya maendeleo. Naam.
Sawa. Na pengine huwa inakuchukua muda gani katika kuandaa kitabu kimoja kwenda kingine?
Huwa inategemea kwa sababu kila kitu ambacho unataka kuandika kwa wakati huo inategemea unataka kuandika nini. Unaweza ukaandika kwa muda mchache, unaweza ukaandika kwa muda mwingi, kwa sababu kuna vitabu vingine ambavyo unapotaka kuandika hususan riwaya unahitaji kufanya pia uchunguzi, unahitaji kufanya utafiti kidogo upate kujua mahali fulani, mazingira fulani ya mambo tofauti. Kwa hiyo hii inategemea hasa na wewe unataka nini na unajikita namna gani, kwa sababu kwa mfano unaweza kuwa unazungumzia habari za Mbeya na wewe hujafika Mbeya. Ni wazi kwamba utahitaji angalau kwa kiasi fulani ufike uone unapozungumzia Mwanjelwa, Mwanjelwa ipoje, na unapozungumzia Mafiat na vitu kama hivyo. Kwa hiyo muda hasa, hakuna muda hasa, kwa sababu inategemea unaandika nini na unaandika vitu gani ambavyo ungependa vitokee.
Kipi ni kigumu katika uandishi wa vitabu?
Kitu rahisi zaidi kwenye vitabu ni kuanza kuandika, ni rahisi sana, lakini kuna kitu ambacho nafikiri waandishi wengi wanakutana nacho ni kwamba kuna wakati unafika hujui uandike nini, na inatokea mara nyingi kwamba unaweza ukafika alafu ukaona kwamba pengine hukupaswa kuandika unachotaka kuandika kwa sababu wewe mwenyewe hujui nini kitatokea, aidha kwa mhusika au kwa matukio. Kwa hiyo hilo ndio la msingi, lakini kitu kigumu kingine ni upangaji wa taharuki. Unajua unaweza kuandika riwaya, lakini mimi naweza kusema ikawa flat, unaanza mwanzo mpaka mwisho ni kama safari tu ya moja kwa moja, lakini kwa sababu unapotaka kuleta matukio ni lazima ulete matukio kwenye uhalisia, umweke. Kuna wakati msomaji anapaswa kuacha kitabu kwa dakika labda 2, 3, 5 atafakari yale ambayo ameyasoma. Hapa ndio wakati mgumu sana kwa mwandishi, ni namna gani ambavyo anaweza kutengeneza taharuki, ni namna gani ambavyo anaweza kumpandisha msomaji, na wakati gani ambapo anaweza kumshusha, namna gani ya kukamata hisia ili kama ni huzuni kweli mtu aweze kuhuzunika, kama ni kucheka mtu aweze kucheka, kwa sababu hivi vyote vinatokea kwenye vitabu. Kwa hizi ndio nyakati ngumu sana kwa mwandishi. Naam.
Kwa ufupi, una neno lolote kwa Watanzania na hata wasiokuwa Watanzania kuhusiana na usomaji wa vitabu?
Mimi nafikiri watu wasome kwa sababu maarifa mengi yanapatikana kwenye vitabu. Unajua mtu anapokuwa anaandika ana maarifa mengi anayoyatoa. Kwa hivyo kusoma kunafungua sana. Na ukiangalia watu ambao mara nyingi wanasoma vitabu wanakuwa na uelewa mpana wa vitu vingi. Sio kwa sababu wana akili sana, ni kwa sababu wamepata maarifa mengi na maarifa yanajificha katika vitabu. Lakini pia natoa rai kwa waandishi pia na watunzi waweze kuandika vitu ambavyo vina uhalisia, waweze kuleta maisha kwenye hali halisi. Kwa sababu kuandika riwaya sio tu ni sawa unatunga matukio yote unayatunga, lakini matukio yaendane na maisha ya watu, kwa sababu huwezi kuwaandikia Watanzania alafu unawaandikia katika hali ambayo mtu akiangalia anaona haimhusu. Nadhani hili ndio tatizo ambalo nimekuwa naliona kwamba ni lazima tulete matukio yenye uhalisia kwenye maisha halisi ya watu. Kwa hiyo rai yangu pia ni kwa waandishi pia kwamba tujitahidi kuandika matukio ambayo yanaendana kabisa na maudhui ambayo tunayoishi na muktadha ambao tunaoishi. Naam.
Nakushukuru sana.
Asante sana.